Nimeamua kwa sababu siku imefika. Nimeamua kwa sababu mmetaka kufanya hivyo. Nimeamua kwa sababu mnamhofia Mwenyezi Mungu pekee. Simhofii mwanadamu mwenzangu. Sihofii serikali ya Chama cha Mapinduzi, na naipenda serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, kwa maana mimi ni muumini wa mapinduzi ya Zanzibar. Na hii Maalim, majuzi mjini kuna jamaa zake Mheshimiwa Hamad Masudi, vijana wa Ole ambao ni wenzangu wa miaka mingi tu, tulionana pahali wakanambia, Mheshimiwa Mansuri, hebu njoo. Wakanambia, aba wewe kila ukisimama kwenye ile mikutano unanadi mapinduzi, we mapinduzi, na wewe wengine yanatuumiza yale maneno yao hao. Mimi nikasema leo pana kazi hapa. Lakini nilifurahi kwa maana walikuwa na jambo, wakaona wanite mwenzi wao wanaambie. Nikasema basi ngojeni nikupeni jibu. Na nikawaambia kuna siku nitakupeni jibu kwa vitendo. Sasa kama wananisikiliza na wapo hapa, basi kitendo cha mwanzo cha jibu langu kwao ni kitendo cha kutumia uhuru wangu mimi nikiwa mwananchi wa Zanzibar kuchagua na kuchukua kadi ya chama ambacho nakipenda mimi. Ndo maana ya mapinduzi. Ndo maana ya mapinduzi. Kwa maana tulioondosha watawala siku hiyo, Mzee Abedi, Mwenyezi Mungu amlaze pema, akatangazia Zanzibar kuwa ni jamhuri, republic. Ndo maana ya jamhuri, republic. Kwa maana ndani ya jamhuri watu hujitawala wenyewe, hawatawaliwi na mtu. Na hata katiba yetu ya leo inaamuru kwa maana nguvu za utawala zinatokana na wananchi wenyewe, na inaamuru pia kwamba wananchi, serikali lazima iwashirikishe wananchi kwenye maamuzi na kwenye serikali yao. Sasa jibu langu ni hilo, kwamba mimi nikiwa mtu huru na uhuru huo ukiwa unatokana na mapinduzi, nimefanya maamuzi leo hii nikishuhudiwa mchana kweupe hapa na Mwenyezi Mungu pia akiwa shahidi wangu, kuamua kuwa mwanachama wa chama cha wananchi CUF. Na sikufanya hivyo kwa sababu nakichukia Chama cha Mapinduzi, hapana, sina ugomvi nacho. Nakipenda zaidi chama cha CUF, nakiamini zaidi, kwa maana sasa kimebeba matumaini ya wananchi wa Zanzibar, na kwamba kiongozi wake, na inshallah Mwenyezi Mungu atajalia kuwa mgombea wa urais mwakani, Maalim Seif Sharif Hamad, ndiye mwenye moyo na imani ya kutuunganisha Wazanzibari sote mbele ya macho yake na serikali yake, sote tukawa kitu kimoja, ikawa hatuna matabaka wala madaraja, na pia akawa na ujasiri wa kusimamia maslahi yetu Wazanzibari. Sasa nilimwambia ndugu yangu Jussa kama leo nilikusudia kusema hasa, lakini kwa bahati mbaya muda ushakuwa mkubwa. Hapana. Najua mnataka niseme, lakini nataka munikubalie kwamba pia nimezidiwa na hisia, kwa sababu kitendo hichi hakikuwa kitendo chepesi kwangu mimi. Ni kitendo ambacho kimechukua muda mwingi sana. Nimetafakari sana, nimetafakari mazingira yangu, nimetafakari historia yangu, nimetafakari utu wangu, nimetafakari nini ninachokitafuta ndani ya maisha yangu, nini taathira. Na baada ya kutafakari yote hayo, nikamuomba Mwenyezi Mungu na nimefikia siku hii ya leo. Sasa Kwa wale ndugu zangu ndani ya Chama cha Mapinduzi, kama kuniita hizibu, sasa leo ndo wanite hizibu. Sasa kunaambia kwamba nataka mkataba, ndo leo. Kama kuniita Mwarabu ndo watafurahi zaidi, basi wazidishe leo. Lakini mimi hatua zangu ni kwenda mbele, katu sirudi nyuma. Tunaomba inshallah Mwenyezi Mungu atajalia kheri na salama ndani ya nchi yetu, lakini tunawaomba wenzetu wafahamu kwamba wengine kheri tufe wakati tumesimama kushinda kuishi tumepiga magoti. Marehemu Mzee Karume kamuondosha bwana Januari 12, 64. Leo hii ndani ya nchi hii hakuna bwana wa kupigiwa magoti, wala hakuna serikali yenye thubutu ya kututesa sisi na kutuhangaisha sisi, wala haipo serikali inofuata misingi ya mapinduzi yale ya kutuchuuza na kuiuza hii nchi yetu kuipeleka Tanganyika. Haiwezekani. Na katiba hiyo hatuwezi kuikubali, na mwelekeo huo hatuwezi sisi kuukubali. Lakini bado tuna wajibu wa kuhimizana. Nikimalizia kwamba sisi tunapenda amani na mwelekeo thabiti na kheri wa nchi yetu, tunapaswa kuwa stahamilivu kwetu na kwa wenzetu. Tusiwe miongoni wa kuifisidi hii nchi, bali wahubiri wa amani na umoja wa watu wa Zanzibar. Tuendelee kuwa wastahamilivu na kuwa ndio nguzo na msingi imara wa umoja na mshikamano wa Wazanzibari. Hatuwezi tena tukaendelea kupata hasara ya mgawanyiko na hasada na fitna ndani ya nchi yetu. Niwashukuru sana kwa kunisikiliza. Inshallah Mwenyezi Mungu atajalia siku nyingine tutapata wasaa wa kutosha na tutasema yale ambayo atakajalia Mwenyezi Mungu tuseme. Mapinduzi! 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 Asanteni sana.
Sefu sefu number one, Nasoro moyo number one, naitaka Zanzibar nchi yangu mama number one, Mansuri suri number one, oh Mjusa number one, oh nchi yangu mama. Tuna uchungu watukatai, maana uchungu wa nchi tujua, CCM walaghai wasije wakaja wakatuzingua. Tuna uchungu watukatai, maana uchungu wa nchi tujua, CCM walaghai wasije wakaja wakatuibia. Memba yuko.
Nataka niwasikie vijana wa kiume peke yake kama wameridhika na kitendo hichi. Zanzibar! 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 Asanteni sana. Tunataka nchi yetu hii haina hoja. Haki. Waheshimiwa, ni kweli alivyosema Mheshimiwa Mansuri. Leo aliniambia kwamba leo atakuja kuzungumza hasa, na ndio maana kama mngeiona ratiba, kawaida yetu hatumwandiki jina na kuja kusalimia. Leo tumempa muda wake kwa sababu alikuwa anakuja kuhutubia, lakini nadhani kuliko maneno angeyasema hata kwa masaa 12, kitendo alichokifanya ni ujumbe tosha zaidi kwenu, au sio? Ndio, au sio? Mmefurahi? Mmempokea? Waliompokea Mheshimiwa Mansuri mikono juu. Haki. Sasa waheshimiwa, Sitaki nikae muda mrefu hapa juu ya jukwaa ili tumpe muda wa kutosha Maalim Seif hajazungumza na Wazanzibari. Lakini na salamu kidogo nataka nizitoe juu ya jukwaa hili. Tupo? Chama cha Mapinduzi mwaka wake wa kukafiniwa ndio huu umefika. Waswahili wanasema la kuvunda, la kuvunda, la kuvunda. Na CCM kama katiba yao walioiunda ya uvundo na chama chenyewe cha uvundo hakina ubani, kinang'oka katika madaraka katika Zanzibar. Sasa kuna watu wanadhani wanaweza wakakinusuru. Huyu mmoja leo Tatu Mdondole, achane naye leo. Nishakwambia ni salamu zake. Huyu namshinda kitope, hawezi akaiweza Mtambwe. Lakini yuko mwingine, na huyu nataka nimpe salamu zake leo hapa, na ndio atakuwa maneno yangu tu leo. Huyu rafiki yangu sana, na kama alivyosema Mheshimiwa Mansur, hata mimi sina ugomvi nayo binafsi. Ugomvi wetu katika udalali wake na usaliti wake na khiana yake dhidi ya nchi yake ya Zanzibar. Huyu anaitwa Haji Omar Kheri. Mheshimiwa Haji, wakati tunasaka serikali ya umoja wa kitaifa, hakuwemo katika watu waliokuwa jikoni wakipika, hakuwemo katika kamati ya watu sita. Lakini katika watu waliokuwa wachanjagizi, waliopewa kazi na wakajifanya kuitaka sana, mmoja ni yeye. Na wakati kina Balozi Seif Ali Iddi na kina Shamsi Vuai Nahodha na kina Salmini Awadhi na wengi wengine walipokuwa wakipinga jitihada zile kwa dhahir na kwa siri, yeye alijifanya kuwa mtetezi mkubwa sana wa maridhiano Zanzibar. Na kuna siku alikwenda Tumbatu, kwa sababu Mheshimiwa Haji hajawahi kushinda Tumbatu. Kama CCM ilikuwa haikuwahi kushinda Zanzibar, hajawahi kushinda kihalali Tumbatu. Kwa hivyo alipokuja maridhiano, alikwenda kwa wazee wake Tumbatu na akawaambia anawaomba kwa mwaka ule wa 2010 wampokee kwa sababu ya msimamo wake kwa Zanzibar. Na akawaambia wazee, vijana wetu wakiwa mashahidi waliofuatana naye, kwamba hili la maridhiano hili si lengo, hii ni njia tu. Lengo kubwa zaidi ni kurejesha nchi yetu inayotawaliwa na Watanganyika. Hayo maneno anayasema Haji Omar Kheri, anawaambia wazee wake Tumbatu. Lakini alipofika Dodoma, alichokijua ni kwenda kufanya kazi ya udalali, na akazungumza Dodoma kwenda kuwatusi wazee wa Kitumbatu, kuambia ati Watumbatu asili yao ni Watanganyika. Wamekereka, wameudhika sana wazee wa Tumbatu. Hatukatai, nikisema hivyo haina maana kwamba duniani watu hawajaingiliana, hawana mahusiano. Lakini kama alikuwa anataka aseme historia, alikuwa aseme vile vijiji alivyovitaja vina watu ambao asili yao ni Tumbatu, sio Tumbatu asili yao kule. Wale wametokea Tumbatu wakaenda wakaanzisha makazi kule na kupeleka ustaarabu. Sasa yalipokuja yaliyokuja 2010, limbukeni maskini chungwi fundo kaona kivuno, ganda la mua la jana, kaona uwaziri kitu kikubwa sana, akaanza kuwafitini wenzake na akaona bado hajafika. Sasa anaota mambo makubwa sana sasa hivi.
Ala hata mama makubwa sasa sitaki kumpa kichwa nikayataja hapo. Lakini nataka kumwambia, na ndio salamu zangu za kusema leo. Tulikwenda Tumbatu kwa sababu Tumbatu sasa anahamwa mpaka na ndugu zake, anaambiwa wewe dalali hutufai, utahama kama kitavyohama Chama cha Mapinduzi katika nchi. Sasa jibu lake kenda kutisha wiki iliyopita. Kenda kutisha. Kufika kuwaambia vijana wa Kitumbatu kwamba wakijaribu kumletea jeuri basi yatawakuta yaliyowakuta mashehe. Haki, yani kilele cha kiburi, cha kibri. Asa mimi nataka kumwambia Mheshimiwa Haji, maskini roho yako kioo kimekucheza. Wewe utakavyokuwa huwezi kuwa kuliko Firauni, wala wewe huwezi kuwa kuliko Hamana, wala wewe huwezi kuliko kuwa Namrud. Na wote hao Mwenyezi Mungu alipofika wakati wake aliwaangamiza. Na katika zama za mtume wake mbora wa viumbe Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuweko Abu Lahab na akaangamizwa. Itakuwa wewe ndugu yangu, mimi nachokunasi wewe huna kwenu, kwenu hapa hapa kama sisi. Nachokunasi weka akiba. Na kuhusu kututisha, nimwambie sisi hapa tulipo hatutishiki tena. Ikiwa kwa waziri wa vikosi kuna kupa jeuri na kiburi cha kudhani unaweza kuvitumia unavyovitaka, Wazanzibari hawatakuruhusu kufanya ujinga huo katika visiwa hivi tena. Kwa hivyo endelea kiburi chako, endelea kumdanganya Dr. Shein kwamba wewe unaweza kumnusuru. CCM haina wa kuinusuru tena, inaondoka, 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 inakwenda na maji 2015. Nimwambie asije akageuka kama ule mtoto wa Nabii Nuh aliyoambiwa ingia katika safina, akasema nitapanda jabali. Nabii Nuh akamwambia leo hakuna jabali litakalomnusuru mtu. Leo imefika siku ya maangamizi kwa wote waliokufuru, na 2015 Oktoba siku ya maangamizi kwa wote waliovihaini visiwa hivi, akiwemo Haji Omar Kheir na badali wenziwe katika Zanzibar. Kwa hivyo nilikuwa nimwambia Tumbatu akisijui tapanga mkutano lini, nimesema nimpe salamu zake hapa PAJE leo. Asijidanganye, ajiandae kufungasha virago yeye na huyo anayemtumikia na anawatumikia wa Tanganyika. Nchi hii tunamkabidhi Maalim Seif 2015 asimamie mamlaka kamili katika visiwa vya Zanzibar. Haki! Haki! Mheshimiwa Mazrui, njoo usalimie na umkaribishe katibu mkuu aje azungumze na Wazanzibari. Karibu sana.
Legeza kidogo tutapata cheti. Number one, Sefu Sefu number one, Nasoro Moyo number one, naitaka Zanzibar nchi yangu mama number one, Mansuri Suri number one, oh Yusai number one, oh nchi yangu mama. Tuna uchungu wa tukatai, maana uchungu wa nchi tujua, CCM walagai wasije wakaja wakatuzingua. Tuna uchungu wa tukatai, maana uchungu wa nchi tujua, CCM walagai wasije wakaja wakatuyuna memba yupo.
Haki! Haki sawa kwa nani? Asiyetaka haki, asiyependa haki, asiyetaka haki. Wazanzibari, mmemuona Mheshimiwa Mansuri kweupe kwacha kwacha kwacha. Asanteni sana Mheshimiwa Katibu Mkuu wa chama chetu, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Wilaya ya Kusini Unguja, Waheshimiwa mawaziri, naibu mawaziri, waheshimiwa wawakilishi, waheshimiwa wabunge, waheshimiwa wajumbe baraza kuu, waheshimiwa viongozi wote, itifaki na izingatia kwa heshima zote, waheshimiwa wananchi, assalamu alaikum. Kwanza naomba kutoa fursa hii kumshukuru Allah alotujalia siku ya leo kuja Paje tukiwa katika hali ya uzima, furaha na afya. Tusemeni alhamdulillah. Pia naomba nimshukuru sana Mheshimiwa Katibu Mkuu kwa kuacha kazi zote nyingi alizonazo siku ya leo nzima akaitumia kuwepo katika wilaya yetu ya Kusini. Tumpigieni makofi mengi sana. Mheshimiwa Katibu Mkuu amekaa tayari kuwatumikia Wazanzibari. Wazanzibari tumpeni kazi atutumikie, nchi hii itononoke. Waheshimiwa, vile vile naomba kuchukua fursa hii adhimu kumpongeza sana na kumkaribisha kwa mikono miwili mwanachama wetu mpya Mheshimiwa Mansur Yusuf Himid. Karibu sana katika chama chetu, tuchape kazi pamoja kuiletea mamlaka kamili Zanzibar. Naomba tumpige makofi mengi sana Mheshimiwa Mansur. Asanteni sana. Mheshimiwa Mansur ni kijana anayejiamini, hana uoga, hana wasiwasi, hatishiki. Lengo lake moja tu, anataka mamlaka kamili ya Wazanzibari. Sasa basi, Mansur ni mwanamume wa shoka, kajitokeza hapa leo Paje, au sio? Na wengine karibuni tujiunge. Mansur amejengua na madalali, madalali ambao kwamba wanaiuza Zanzibar kwa invoice hata bila ya pesa, wanaiuza nchi nzima basi tu kwa maneno maneno ya ovyo ovyo. Mchimba kaburi huingia mwenyewe. Katiba yao hii uvundo ndio kaburi lao. Sawa? Na kaimba Siti Binti Saadi nyimbo nzuri kuhusu hawa madalali. Mzoea udalali, mzoea udalali hawezi kazi ya duka. Kwa hivyo nyinyi madalali hamuwezi siasa, nyinyi madalali hamuwezi kuiletea mamlaka Zanzibar, nyinyi madalali hamuwezi kuleta Zanzibar ambayo wanaitaka Wazanzibari wenyewe. Nyie madalali hamuwezi kuileta Zanzibar itakayokuwa na uchumi utakayofaa kila Mzanzibari. Nyie madalali ni watu wapotovu, mnataka kuiangamiza Zanzibar yetu. Hilo haliwezekani, haliwezekani, haliwezekani. Mungu yuko pamoja na sisi, tutapigana usiku na mchana kuona kwamba Zanzibar yetu mamlaka yake hayapokonywi. Sawa sawa. Basi nasema kwa leo mimi haya yanatosha, kwa sababu nina furaha nyingi sana. Nasema kwamba asante sana kwa kunisikiliza. Mzee udalali hawezi kazi ya duka, achaneni na madalali. Sawa sawa. Baada ya kusema hayo, naomba kwa heshima yote mupige makofi mengi sana kumkaribisha Mheshimiwa Katibu Mkuu mgeni rasmi mkutano huu ili atupe vimondo. Mheshimiwa Seif Sharif Hamad, tafadhali.
Haki, haki sawa kwa nani? Wasioipenda haki, wasioipenda haki, wasioipenda haki. Kusini ngangari, Mansuri ngangari, Mansuri ngangari, Mansuri ngangari. Mheshimiwa Mwenyekiti wa CUF wa Wilaya Kusini Unguja, Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, waheshimiwa viongozi wa ngazi mbalimbali, waheshimiwa wanachama na wananchi wenzangu, salamu alaikum. Habari ya siku nyingi. Salama. Mmefurahi? Mmefurahi? Mimi hapa nilipo maji kombeni yaniosha leo. Maana Mansuri umetu take by surprise all of us. Hatukutarajia kwamba leo Mansuri atakuja hadharani achukue kadi ya chama cha wananchi CUF. Lakini ndio kasema kashaamua. Sawa sawa, kashaamua, kafanya maamuzi, na lazima sisi tuyaheshimu maamuzi yake, na lazima tumkaribishe kwa mikono miwili katika chama chetu cha wananchi CUF. Mansuri kabla ya kujiunga na chama rasmi ilikuwa tayari kashateuliwa na mwenyekiti wa chama chetu Profesa Lipumba kuwa mshauri wa mikakati wa katibu mkuu wa chama cha wananchi CUF. Kwa hivyo wakati ule alikuwa anafanya kazi kama mshauri mwelekezi nje ya chama, sawa sawa. Sasa anakuwa ni mshauri rasmi katika chama, sawa sawa, na tunamtazamia kwamba majukumu yake sasa ya kuungana nasi katika kuing'oa CCM yataongezeka maradufu, sawa sawa. Kwa hivyo namkaribisha sana Mheshimiwa Mansur pamoja na wanachama wengine 107. Hapana, walikuwa 105 wakaongezeka wawili kwa 107, na Mansuri 108, sawa sawa. Kwa hivyo wote leo hapa waliojiunga na chama ni wanachama 108. Kwa hivyo wote kabisa, akiwemo Mheshimiwa Mansuri, wote wote kabisa tunawakaribisha katika chama cha haki, chama cha kumgomboa Mzanzibari, chama ambacho kitatuletea mamlaka kamili katika nchi yetu. Waheshimiwa wananchi, tunaofanya mkutano huu leo tarehe 28 Disemba mwaka 2014 Madhumuni yetu makubwa ni kukutana hapa wanachama kuuaga mwaka wa 2014. Kama alivyowaambia Mheshimiwa Edi Riami, bado siku tatu 2014 inakwenda zake. Lakini pia tunachukua fursa hiyo hiyo kuukaribisha mwaka wa 2015. Waheshimiwa, ni faraja kwetu na ni furaha kwetu kwamba wananchi wa wilaya ya Kusini na hasa wananchi wa Paje wametukaribisha kufanya mkutano huu kwao kwa madhumuni ya kuuaga mwaka na kukaribisha mwaka mpya. Napenda kuchukua nafasi hii kuwashukuru sana wananchi wa wilaya ya Kusini kwa jumla na hususan wananchi wa Paje kwa kutupa nafasi hii. Waheshimiwa wananchi, mwaka 2014 ambao tunaumaliza ni mwaka ambao chama chetu kimepata mafanikio makubwa sana, mafanikio ambayo katika miaka mingi tulikuwa hatujayapata. Lakini mwaka huu wa 2014 ni kwamba tumepata mafanikio makubwa sana. Chama chetu kimekubalika sana, kimekubalika katika pembe zote za Unguja na Pemba, kimekubalika kaskazini na kusini, kimekubalika mashariki na magharibi, kimekubalika mashamba na mjini. Ni chama ambacho kimebeba matumaini mapya ya Wazanzibari. Kwa hivyo Wazanzibari kila pembe ya visiwa vyetu wanajitokeza kwa wingi kuunga mkono chama chetu, na ushahidi mmeona leo, wanachama wapya 108 wamejiunga mbele ya hadhara. Juzi tulikuwa Pemba, mwenyekiti sijui aliingiza watu wangapi. Mimi nilikuwa ole, niliingiza zaidi ya wanachama 555. Naambiwa Makunduchi wanatusubiri twende vile vile, ili na wajiunge na chama. Wameambiwa njoni Paje, akasema tunataka mahali maja tupe huku huku kwetu, watuone hawa Makunduchi. Kwa hivyo ni dhahiri kwamba chama chetu kimeota mizizi kote kule nchini kote kabisa. Mheshimiwa wananchi, kwamba leo kama ilivyosemwa, tangu asubuhi niko katika mkoa wenu. Nimeanza ziara yangu katika wilaya ya Kati, tulikwenda Michamvi Kaye, halafu tukenda Michamvi Pingwe, tukatoka Michamvi tukaja Bwejuu, tukatoka Bwejuu tukaja Paje, Tukatoka Paje tukenda Jambiani Kikadini, na mote humo tumekwenda kufanya shughuli za chama, ama kuweka jiwe la msingi, ama kupandisha bendera, ama kuzungumza na wanachama. Kwa hivyo ni dhahiri kwamba chama chetu sasa hivi mizizi yake imekwenda chini sana, na hakuna njia ya kuing'oa. Sawa sawa, haichimbiki tena. Kila wakati mizizi hii inakwenda chini zaidi, chama chetu kinazidi kunawirika. Waheshimiwa, mimi napata faraja, tena faraja kubwa sana, kuona jinsi gani wanachama wanavyokikubali chama, na hususan vijana, hususan vijana. Vijana wameamka sawa sawa, vijana hawadanganyiki tena sawa sawa, vijana wanajua wanalolitaka sasa katika nchi yao. Kwa hivyo nawapongeza sana vijana kwa mwamko wenu huu, na kama nilivyowaambia kule Pingwe kwamba vijana mkitaka jambo lenu hakuna wa kuzuia, mtalipata tu sawa sawa. Vijana mkitaka jambo lenu hakuna mtu wa kuzuia. Na vijana wa Zanzibar wanajua wanataka nini. Watawala akina Mwalimu Nyerere na wenzake, wao waliamini hivi, waliamini kwamba kwa sababu kila tukenda mbele watakuwa ni vijana wengi zaidi, na kwamba watakuwa mawazo yao kwamba watakuwa zaidi wanajua muungano kuliko wanavyojua Zanzibar au Tanganyika. Lakini kwa vijana wa Zanzibar Mwalimu alikosea sana. Kwa vijana wa Zanzibar, kila tukenda mbele vijana wanakuwa ngangari zaidi kuidai Zanzibar yao kabisa kuliko hata wazee. Kwa hivyo ni kujidanganya wale wanaosema kwamba waliozaliwa baada ya 64 hawaijui tena Zanzibar, waliozaliwa baada ya 64 ati ni Watanzania tu, Zanzibar basi. Zanzibar wanasema vijana kwamba wao hawasikii lolote lile isipokuwa Zanzibar yenye mamlaka kamili, basi hawasikii lolote jingine. Kwa hivyo na wapongeza vijana sana kwa kuunga mkono chama hichi, chama ambacho mmeamua kwa hiari zenu kama Mansur, mmeamua kwa hiari zenu kuiacha CCM. Wote waliochukua kadi leo wameamua kwa hiari zao kama alivyoamua Mheshimiwa Mansur kuiacha na kuipa talaka tatu CCM, na badala yake kuikumbatia CUF. Kuikumbatia nini? CUF. Kwa sababu CUF ndiyo inaelekea kwenye bandari ya mamlaka kamili. CUF ndiyo itakupeleka kwenye bandari ya nini? Mamlaka kamili. Sawa sawa. Sasa vijana, kazi yenu Ni kuhakikisha, tuhakikishe sote kwamba tunautumia mwaka 2015 na hasa miezi 9 iliyobaki hii, miezi 9, kufanikisha azma yetu moja tu, kufanikisha kwamba safina yetu inafunga gati kwenye mamlaka kamili. Hiyo ndiyo kazi yetu vijana, pamoja na wamakamo, pamoja na wazee, pamoja na kina mama. Na mimi nataka mjue vijana kwamba CUF tumejipanga sawa sawa. CUF tumejipanga, tena tumejipanga kisawa sawa, hakuna mchezo. Sawa sawa, tumejipanga, hakuna mzaha. Mungu akijali, inshallah, inshallah tumejipanga kuhakikisha 2015, 2015 CUF inashinda katika uchaguzi. Tunashinda katika uchaguzi, tunashika hatamu za dola ya Zanzibar, watake wasitake. Sawa sawa, watake wasitake, lugha yao, lugha zao kwamba hatutoi kwa vikaratasi. Vijana wakidhamiria mtatoa. Sawa sawa, vijana wakidhamiria mtatoa. Sawa sawa sawa, waheshimiwa, au mtawaachia wasitoe? Watatoa. Naondoweni wasiwasi. Maalim Seif hawazuii mara hii.
Legeza kidogo tutapata nchi yetu. Number one, Sefu Sefu number one, Nasoro moyo number one, naitaka Zanzibar nchi yangu mama.
2010 mlipochachamaa vijana na viongozi wa polisi wote walinijia kunipigia magoti. Maalim kasema na vijana waondoke, Maalim kasema na vijana waondoke, Maalim kasema na vijana waondoke. Nikawatuma kina Jussa, kina Jumaduni, kina Hamad Masudi, wote hao vijana wakasema hatuondoki. Sawa sawa. Mwisho kabidi mimi mwenyewe nende. Na nilipokwenda nilipata ngumu, lakini hatimaye wakasema haya bwana, shingo upande Maalim sawa, lakini machozi watu wanawatoka. Basi kuweni na uhakika 2015 aje hata IGP, simzuii mtu. Sawa sawa waheshimiwa. Maalim Seif ndakuwa mtendeni, eh? Sawa sawa. Mtendeni nimetulia. Na subiri vijana mje mniongoze kunipeleka Ikulu tu basi. Sawa sawa waheshimiwa. Kwa hivyo nasema leo ni siku maalum. Leo ni siku maalum. Kwa hivyo hebu nitumie nafasi hii Kutangaza maazimio yetu ya CUF ya mwaka 2015. Mnaniruhusu? Mnaniruhusu? Au kwanza maazimio niatie mkobani kwanza? La kwanza, haki. La kwanza ni kwamba inshallah wanakafu tutashinda, tena tutashinda sana uchaguzi wa 2015. Sawa sawa. Tena tutashinda kwa njia za kidemokrasia na amani kabisa. Sawa sawa. Kama walivyosema Mheshimiwa Mansuri, inshallah tutaichukua serikali bila hata tone moja la damu kumwagika. Sawa sawa. Tutaichukua serikali bila hata tone kumwagika. Sawa sawa. Tutakamata hatamu za serikali ya umoja wa kitaifa. La kwanza hilo, eh? La pili, kwa hali ilivyo sasa, nawaomba sana ndugu zetu wa CCM, nawaomba sana ndugu zetu wa CCM waanze kujiandaa kisaikolojia, waanze kujiandaa kisaikolojia kukabidhi madaraka ya serikali ya umoja wa taifa kwa mgombea kutoka CUF, na wajiandae wao wakubali kuwemo katika serikali ya umoja wa kitaifa kama mshiriki mdogo. Sawa sawa. Mshiriki mkubwa atakuwa nani? CUF. Mshiriki mdogo atakuwa nani? Hilo halina mjadala, ndugu zangu wa CCM, jiandaeni. Sawa sawa. La tatu, kwamba serikali ya umoja wa kitaifa itakayoongozwa na chama cha wananchi CUF itajenga Zanzibar mpya. Itajenga nini? Zanzibar mpya, na katu haitachukua amri kutoka Tanganyika na wala haitachukua amri kutoka nchi nyingine yoyote ya kigeni. Sawa sawa. Zanzibar mpya itaongozwa na Wazanzibari wenyewe, Zanzibari wazalendo. Sawa sawa. Kwani Wazanzibari wenye uzalendo hatunao sisi hapa? Tena wengi tu. Sawa sawa. Sawa sawa. Nyie si wazalendo nyote nyie? Sasa Mzee Karume, Mungu amrehemu inshallah. Mzee Karume hata siku moja hakuchukua amri kutoka nje. Sawa sawa. Pamoja na muungano uliokuwepo 64, lakini Mzee Karume yeye alikuwa ni kiongozi wa Zanzibar na akiendesha Zanzibar kama wa yeye na wenzake katika Baraza la Mapinduzi walivyoamua. Sawa sawa. Wala hakuthubutupo Mwalimu Nyerere kumwambia Fanya hivi, fanya hivi. Mwalimu Nyerere alikuwa anamheshimu sana mzee Karume, alikuwa anamuita Shekhe. Sheikh Karume, Sheikh Karume, Sheikh Karume. Sawa sawa. Na mzee Moyo kawapeni mfano. Hapa kuna time vijana wetu wa jeshi walitolewa, hata wanapelekwa Msumbiji kwenda kupigana, mzee Karume hana habari. Ni amri kaitoa huko bwana mkubwa, ati ndo jemadari mkuu sijui kama na in chief. Mzee Karume akasikia meli inaondoka na vijana, akauliza inakwenda wapi? Mbia mzee, wanakwenda Msumbiji kupigana. Kwa amri ya nani? Kwa amri ya Mwalimu Julius Nyerere. Mzee Karume akasema meli irudi mara moja. Sawa sawa. Meli fanye nini? Irudi. Irudi mara moja, na meli ikarudi. Sawa sawa. Nyerere aliposikia akasema lo, kashachafuka huyo. Kwa hivyo ikabidi sasa mwalimu aje muombe na kuomba vijana wako. Akamwambia ehe, utuheshimu, hii ni serikali. Hii ni serikali. Kwa hivyo na serikali inaingia madarakani mwakani chini ya uongozi wa CUF itakuwa ni serikali inayojiamini. Sawa sawa. Haitochukua amri kutoka mtu yoyote. Sawa sawa. Tutafanya maamuzi yetu yenye maslaha nini yetu wenyewe, Wazanzibari wenyewe, kwa sababu na sisi kama mzee Karume tunajiamini. Sawa sawa, tunajiamini. Kaambieni Mansuri hapa, kwa nini muogope mtu? Kwa nini muogope mtu? After all, kila mtu atakufa siku moja tu, au sio? Kila mtu atakufa siku ngapi? Moja tu. Kwani tuogope? Nchi yetu, serikali yetu, tutaendesha mambo yetu sisi wenyewe Wazanzibari. Sawa sawa. Waheshimiwa, nasema sera zetu kwenye serikali inayokuja zitajikita katika kujenga uchumi wa soko huria ulio madhubuti. Sawa sawa. Uchumi wa soko huria wenye nini? Ulio madhubuti, tena wenye kuzalisha ajira nyingi kwa vijana wetu. Sawa sawa. Kuzalisha nini? Ajira nyingi kwa vijana wetu. Sawa sawa. Na vile vile kuhakikisha kila Mzanzibari anapata kipato cha kutosha cha kumwezesha kukimu haja zake yeye na familia yake. Sawa sawa. Kila mmoja aweze kukimu maisha yake pamoja na maisha ya familia yake. Serikali inayokuja ya chama cha wananchi CUF, samahani. CUF, tutabadilisha maisha ya Wazanzibari inshallah. Sawa sawa. Na kwa kweli tutatekeleza kwa vitendo. Tutatekeleza kwa vitendo suala la kuitangaza bandari Zanzibar kama ni bandari huru. Sawa sawa. Bandari ya Zanzibar kwa ni bandari nini? Bandari huru. Bandari ambayo bidhaa kutoka kaskazini zinakuja, kutoka kusini zinakuja, mameli yanaingia toka hapa hapa. Sawa sawa. Zile zinatoka kaskazini zinabadilishwa hapa, zinatoka kusini zinabadilishwa hapa. Sawa sawa. Na uchumi wa Zanzibar na ajira kwa vijana wa Zanzibar zitakuwa vururu inshallah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Sawa sawa. Tutaifanya Zanzibar kuwa ni kituo kikuu cha kutoa huduma za kiuchumi na huduma za kibenki katika ukanda mzima wa Afrika Mashariki na Afrika ya Kati. Sawa sawa. Wenzetu katika visiwa ndizo sera wanazozifuata hizo, na ndio maana visiwa vyote isipokuwa sisi Zanzibar chumi zao zinakuwa haraka kabisa, na sisi inshallah uchumi wetu utakuwa haraka kabisa. Tunao mafuta, tunao gesi asilia. Inshallah tutayachimba mafuta yetu, tutaichimba gesi asilia yetu, lakini kwa kufuata sera na sheria madhubuti ambazo mafuta hayo na gesi hiyo imnufaishe kila Mzanzibari. Sawa sawa, imnufaishe kila Mzanzibari. Najua kuna watu wanafurahia mafuta na gesi kila wakati wakipita huko na katiba lao bovu, wanawaambia tumepata mafuta, tumepata mafuta, tumepata gesi. Wanafurahia kwa sababu wao washajiweka wanufaike kwanza wao. Sawa sawa, yaguju. Sawa sawa, mafuta haya yatachimbwa katika serikali itakayoongozwa na Chama cha Wananchi CUF. Sawa sawa, ili kila mmoja, kila Mzanzibari, hata mtoto aliyezaliwa leo aweze kunufaika na rasilimali hiyo muhimu kabisa kwa nchi yetu. Sawa sawa, waheshimiwa. Sawa, waheshimiwa wananchi, nasema tunavyosema tumejiandaa, hatutanii. Sawa sawa, we are very very serious. Sawa sawa, tuko nini? Tume serious, tuko serious. Na tuko serious. CCM wenyewe wanajua hilo kwamba wimbi hili la mageuzi, wimbi la mabadiliko, CCM wanajua hawawezi wakalizuia. Sawa, ndio maana wamepata na kiwewe. Sawa sawa, wamepata na nini? Kiwewe. Si ajabu kwamba mkubwa kama alivyosema Edi, badala ya kutetea ya kusema kwamba kila mwananchi apate haki yake ya kitambulisho, wewe nawatisha masheha wasitoe vitambulisho. Kote huko ni kuchanganyikiwa jamani. Sawa sawa, kote huko nini? Kuchanganyikiwa, kwa sababu wanajua kwamba wimbi linalokuja hakuna kifua wa kulizuia. Sawa sawa, ni wimbi kubwa sana kabisa. Mabadiliko yatakuja, watake wasitake, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah. Kwa hivyo waheshimiwa, hayo ndio maazimio yetu na tunaianza safari yetu. Kesho kutwa tunaianza safari yetu. Kila mmoja anapaswa kujiandaa vizuri. Hapana suala la kutegeana hapa. Sote tusukume kwa pamoja. Tukisema vuta, sote tuvute kwa pamoja. Sawa sawa. Kila mmoja akazebuti. Sawa sawa. Kila mmoja afanye nini? Akazebuti kuelekea kwenye nchi ambayo itakuwa na mamlaka kamili. Sawa sawa. Nalowahakikishia Wazanzibari wenzangu, wafanye vitimbi vyao vyote watakavyovifanya, mamlaka kamili kwa Zanzibar yanakuja, watake wasitake. Sawa sawa, mamlaka kamili yanakuja, watake wasitake. Nasema lakini jamani, tujipinde, tusibweteke. Sawa sawa, tusibweteke, tujipinde. Kila mmoja hakikishe Kama alivyosema Ed Mughairi, kila mmoja hakikishe ana kitambulisho cha Mzanzibari mkazi na kitambulisho cha kupigia kura. Sawa sawa. Tunataka mara hii tuiadabishe CCM. Sawa sawa. Tuiadabishe CCM kwa ushindi wa 70% mpaka 80%. Sawa sawa. 70% mpaka ngapi? 80. Haya, kama umepitwa kwa 70% au 80, pana pa kuiba hapo? Hapana pa kuiba hapo. Sawa sawa. Kwa hivyo tusiridhike, tujikaze, kila mmoja atimize wajibu wake. Zanzibar bila ya CCM inawezekana. Zanzibar bila ya CCM, Zanzibar bila ya CCM, Zanzibar bila ya CCM. Kwa hivyo tunasema mwaka 2015, mwaka 2015 ni mwaka wa mabadiliko. Sawa sawa. Mwaka 2015 ni mwaka wa mamlaka kamili. Mwaka 2015 ni mwaka wetu wa Zanzibari. Sawa sawa. Mungu awabariki wa Zanzibari inshallah. Mungu aibariki Zanzibar. Mungu aibariki CUF. Na inshallah, inshallah mwaka unaokuja ni kazi, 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 hakuna kulala. Sawa sawa. Mko tayari kwa kazi? Mko tayari kwa kazi? Haya, sasa turudi kwa mwendo wa polepole. Madereva tunawaomba mrudi kwa mwendo wa polepole. Hatutaki kumpoteza hata mtu mmoja, hata mtu mmoja asipotee. Sawa? Haya, haki,